Kubwa ni kwamba kwanza awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tulikuja kanda ya Ziwa tukiwa tuna matumaini ya kupata alama 9, lakini tumepata alama 7. Kwa hiyo usiposhukuru kwa kidogo, hata ukipata kikubwa hutashukuru. Tumetoka sare Kagera, lakini yale mazuri ambayo tuliyafanya Kagera na yale mapungufu ambayo tuliyafanya katika mchezo wa Kagera tumekuja kuyafanyia kazi, na leo tunamshukuru Mungu tumepata alama 3.
Mwalimu, kwenye mchezo wa leo KMC wamepiga mashuti takriban 10 golini kwako. Unakiri kulikuwa na tatizo kwenye eneo lako la ulinzi?
Huo ni mchezo wa mpira, lazima upigwe. Sasa mpira lazima upigwe, ndio maana una upepo ndani.
Kocha, kipindi cha kwanza hamkutengeneza nafasi nyingi zaidi, pengine KMC walikuwa bora sehemu gani?
Labda niseme kitu kimoja, KMC si timu ya kubeza, ni moja ya timu nzuri, wana mwalimu mzuri, wana technical match nzuri, na ni timu ambayo inacheza kitimu. Kwa hiyo huwezi kwenda kuwadharau kwa sababu wana jina inaitwa KMC. Hapana, ni timu nzuri. Kwa hiyo tucheza kwa tahadhari zote. Ni kweli kabisa unachokizungumza kwamba first half hatukutengeneza nafasi nyingi kwa sababu ya uhodari wa timu yenyewe. Timu yenu pia ilikuwa inacheza vizuri zaidi, walikuwa wazuri sana kwenye ulinzi, walikuwa watupe nafasi sisi ya kuhakikisha kwamba tunatengeneza nafasi za kuscore. Lakini yote kwa yote, mwisho wa yote tumepata alama 3, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Unafikiri ulimzidi wapi ujanja mwalimu wa KMC kipindi cha pili?
Mchezo wa mpira, mchezo wa makosa. Ukifanya makosa, ukitumia makosa ya mwenzako vizuri, basi unapata matokeo. Wamefanya makosa wao, tumetumia, tumepata matokeo.
Pengo la pointi 6 mwalimu, dhidi ya yule aliyeko kileleni, unawaambia nini mashabiki wa Simba kuhusiana na ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara?
Huu ni mchezo wa mpira, na bahati nzuri ni kama marathon. Wote tunakimbia bado. Kuna anayeongoza, lakini bado wa mwisho hajapatikana atakuwa ameshinda.
Sawa.
Mbarikiwe sana.
Sawa.